Nani mwalikwambia kama kuwa na maziwa kidogo sio vizuri? Nani mwalikwambia kuwa na mapua ya kidogo ya munene ama ya kidogo sio vizuri? Hmm? We ni nani utaanza kuambia mtu we uko na mapua munene ifo bakupunguze? Hii macho yako hii naonake nakwaka kabambi hivi, ifo ikuwe kidogo njo utakuwa mzuri. Hii midomo yako ni ya munene, ni ya kidogo, ni ya mubaya. Nani mwalikuambia? Alikuuliza? Who asked you? Huh? Nani mwanakuambia kama kila kenye unaona kizuri macho yako ndio kila kenye kila mtu anaona kizuri? Juko batu kazi yabo tu ni kuikala pale kwanza kujije batu, kwanza kubaambia, oh, weye uko na mapua ya hivi, hiyo sio buzuri, na uko na maziwa ya kidogo, ifo wende bakongeze maziwa. Na unakuta mutu anaanza jipatia susi, anaanza anakosa furaha juu ya bile vitu batu biko namwambia mkichwa, like, oh, mie niko na mapua munene, hii mapua yangu kila mtu ananisemaka juu ya hii mapua, ifo niangalie gisi ndaipunguza, mi sikuwa mzuri. Nani nakwambia kuwa na mapua ya munene sio vizuri? Sa Mungu alikuumba akasema huyu mtu nampatia pua apata hapa. Maana Mungu alikuwa kama mwenda wazimu ndio akupatie ile lipua. Ndio sikie watu wanakuambia se oh, kukuwa na mapua ya mnene sio buzuri. Buzuri ni mpaka sio anakuwa na mapua kidogo. Nani mwalikwambia? Eh? Kukuwa na macho ya mnene sio buzuri. Buzuri ni mpaka sasa mtu anakuwa na macho kidogo. Nani? Kuwa na mavodo ya mnene sio buzuri, ni mpaka kidogo. Kuwa na mavodo ya kidogo sio buzuri, mpaka ukuwe na mavodo ya mnene ndio utakuwa mwanamke mzuri. Nani alikwambia hivyo? Mungu mwenye alikupatia kawe ya kidogo akapatia ule ya mnene, maana hakuwaka sawa. Guys, let me tell you something. Your beauty starts when you believe you are beautiful. Ukishaamini wewe ni mzuri, na njoo uzuri yako inaanza onekana. Juu mwa hii dunia kila mtu iko na vyenye anapenda, anaona kama ni vizuri muyeye. So usitamani wewe venye unaona ni vizuri mumacho yako njo vyenye niko navyo. Kama utakake midomo ya mnene, niko na midomo ya mnene, please shut up. Usiseme kitu. Usianze niambia, oh, wewe uko na midomo mnene. Ya, niko na midomo mnene, njo midomo yangu hiyo. Na niakiana hivyo hivyo. Oh, uko na maziwa mnene. Ifo, hiyo sio vizuri. Ni ya mzuri dada, just keep your mouth shut. Like, kama una kitu ya kusema au nyamaza. Eh? Ukiona kidogo njo unapenda, njo unaona ni kizuri, ni sawa. Bakiana ile buzuri yako. Ukiona mwingine yuko na ya mnene njo anaona ni kizuri, mwache. Like, usimsumbue. Usimsumbue. Kila mtu na vizuri yake na jinsi Mungu alimuumba. Usitamani wewe wenyewe unaona kumwingine ni vizuri, ni vibaya mumacho yako, njo ule akuwe hivyo. No, kila mtu na vizuri yake. Sana sana wanamke tunakuwa na tabia ya kujisumbua sana. Wakati kwa mfano mwanaume anakuambia, oh, wewe uko na maziwa kidogo. Mwanamke gani ifo uko na maziwa kidogo? Mwanamke ifo ako na maziwa mnene. Ndio mwanamke. Na wewe unaanza sikia stress, nasema sasa mimi sikuwaki mzuri, hii maziwa kidogo. Mwingine, oh, mwanamke gani kwa maziwa mnene? Like, ifo na kupunguza ile maziwa sio mzuri. Like, nani mwalikwambia sio mzuri? Ni wewe ndio ulisema sio mzuri, lakini mi nikiangalia mkiona naona ni ya mzuri. Hmm? Banamuke tunajisumbuaka kwa vitu vingi sana. Tunajisumbuaka kwa vitu vingine na vyenye habimake hata habimake sense. Mi najiulizaka hivi mkichwa wangu, inaweza kuwa sasa ni vitu vyenye havieleweki ma mwanaume she mwanamke tunajisumbuaka kwa vitu like, oh, niko na stress mark, niko na tache sio hapa kunani kumugulu, oh, niko na mavuto ya kidogo, oh, sijui niko vitu gani, oh, wanaume hawatanipenda, wanaume hawatanipenda. Asa banaume Banenda penda bapede, like banaume wenyewe banajigeuza banamuke na gisi wale wanaume tu, like mnajua wanaume gisi wanakuwaka. Kwa mwanaume ataona ule kaka mwasha jifaa mwanamke ni wakiana, na we dada, Mungu alikuumba mwanamke naturel, unajiona kama we hauko wakiana. Like, stop it, stop kujisumbua. Kila mtu ni wa mzuri mufaso Mungu alimuumba. Na vuzuri unaanza wakati unaamini, ushajua mie ni wakiana. Juu kuko watu bebiko na buyana yenye batu banaonaka njo buyana iko na taille yake, unasikia, yenye batu wanasema mtu mwenye iko na ile taille sa ya Kim Kardashian njo dada wa mzuri. Ko dada mwanakwaka na ile taille, iko na sura yake, lakini iko insecure, like aamini kama ni yeye ni mzuri. Amini kama yeye ni mzuri na iko na yeye taille yenye watu wanasema njo mzuri, lakini ajitumainie kama ni mzuri. So usitike mtu akupatie pressure, like akufanye uanze jidouter, akufanye uanze jistresser eti we uko hivi au uko akiana. Uko akiana dada. The way Mungu alikuumba akakufaa mfupi, mrefu, munene, si motive batu bakuwe banene bakie gonjwa. Bunene ya mubaya hapana. Mais kama Mungu alikupa mwili yako ni ya munene, eh? We take care yako, like jitunze, unasikia, kula vizuri, jitahidi kufanya mazoezi tusa ma usiseme juu Mungu aliniumba hivi misi wakiana ifanji nyumba sa ule njo mtu wa kiana, lakini mi si wa kiana. Kila mtu ni wa kiana, kila mtu ni wa kiana ku maisha yake, hata ku maisha yake gisi Mungu alikuumba na njo like hakuna kosa alifanya. Kama alikupatia mapua ya munene, it's fine. Mapua munene sio bubaya. Kama alikupatia mapua kidogo, it's fine. Kama alikupatia mapoda kidogo, it's fine. Usianze hata kujisumbua, oh, mi sina mavodo, like mi sio mwanamke mzuri, ifo nilikuwa na mavodo njo nilikuwa mwanamke mzuri. Na kwa hata wengine wanaanza sema sasa we uko najiona nini, eh? Banaambia mwanamke uko najiona nini na uko hakuna hata buzuri uko nayo, like uko najiona nini, ifo jishushe juu hakuna buzuri. Dada, kuwa mzuri ifo jipandishe. Usitike hata mtu anakushusha akwambia si we uko na buzuri gani. Ile buzuri yenye uko nayo na njo buzuri yako. Kama imufurahishi atajijua, lakini gisi uko ile buzuri uko nayo na njo buzuri yako. Jipandishe, maake jikubali, jiitike. Sisemi uko na kiburi, lakini kuwa na proud gisi uko. Usianze sema se mi niko hivi, ningekuwa saa vile njo ningekuwa proud ama ningeanza ningejiamini. Like jiamini gisi uko. Kuwa proud gisi uko, gisi uko vile uko sawa. Juko bengine benye biko gisi unatamani, lakini na habajiamini, banasema kila siku mie Mungu aliniumbaka, anatafuta tu kakitu tu kenye katasema sio akiana, alinipatia sio mapua yangu. Juu mwanamke tunakuwa na vitu vya kuchekesha sana. Ili changu mwa sio kama iliendaka hivi. Oh, hapa sipendaki mapua yangu, sipendaki hapa gisi kuna kwaka. Iko tu na kakitu ka kumfaa jistresse, asi haikuwa kiana. Njo maana buzuri yako unaanza wakati wewe unaamini mie ni wakiana, mie ni mzuri and that's it. Hakuna vingine. Like kama uko tu mwanamke, Mungu alikuumba tu hivyo akakufaa mwanamke, na wakikuona watasema huyu ni mwanamke, wewe ni mzuri. Ya kufanya tu ujichunge, unawe maji yako, pakale mafuta yako ya mzuri, eh? Ufule nguo yako, utakate, vala nguo yako ya bien, upendeze, that's it. Like utie tu mkichwa wako, mie ni mzuri. Like sina haja sa nikuwe saa huyu, nikuwe saa Kim Kardashian, nikuwe saa siwe nani dada mwanaonaka huko kwenyu, nikuwe saa ule njo ndakuwa mzuri.
Njo ndezi kasema na mimi ni mzuri, njo ndezi kaambia mtu mimi ni mzuri, njo ndezi kajiona kwa mtu. Sisema sio ujione ukuwe na kiburi, like ukuwe tu na amani, ujue mimi ni mwanamke na mimi ni mzuri, pua yangu ni ya mzuri, sijue ni kwa mfupi, niko tu sawa, ni kwa munene, siseme uko na bunene sasa ya vitu ya maajabu, eh? Siseme uko na bunene ya bugonjwa, no. Ka bunene njo mwili yako, just jitahidi kujiencadrer, yani kujichunga, usinenepe sana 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 uharibike wewe wote. Kama tu mwili yako ni bunene, jichunge tu, ma haiko ase kusema uko mnene njo haukuwa mzuri, ama uko mgonde njo haukuwa mzuri. Ukuwa mgonde, ukuwa mnene, uko mzuri. Wewe cha kufanya tu ni kujichunga. Usisikie maneno ya watu sana, like, sorry, banakwambia, oh, kukuwa mzuri ifo ukuwe hivi. Buzuri ni saa unajiamini tu, niko mzuri, basi. Ukishaamini niko mzuri, utakuwa na peace, like hautahangaika na vitu vingi sana, si tu banamuke. Ujiamini tu niko mzuri. Kazi inafata tu ni kujichunga, basi. Kupendeza, kutengeneza, kuanzia ku nywele mpaka ku makucha. Tengeneza miguu yako, makucha, sura yako, kila kitu yako ukitengeneza, ujitekea. Na basi, usisikie watu wanakuambia, oh, kukuwa mzuri mpaka ukuwe hivi, huu njo mzuri, huu ni mbaya, huyu ni mbaya, huu ni mzuri. Hakuna mbaya, hakuna mzuri. Kila mtu iko na buzuri yake. Kila mtu iko na buzuri yake. Nyingi kwa Mungu angisemaka huyu ifo ni bafai bote bafananane. Juu huyu ni mubaya, huyu ni mzuri. Ifo shie wote tufananane. Ne? Na Mungu akasema, huyu utakuwa na sura yake, na huyu sura yake, lakini wote ni watu. Unasikia? Kila mtu ni mzuri. Unasikia? Kama mapua yako ni ya kabambi, ni buzuri yako tu. Ni buzuri. Ate mapua yako ifike hapa hivi, hakuna shida, uko mzuri. Njo tofauti Mungu alikufanya na uko na macho ya kabambi ya kidogo, usisikie watu banakuambia mtu mwenye hana macho ya kabambi ama ako na macho ya kidogo njo mzuri. Buzuri yako inaanza pale kwenye unaamini ni uko mzuri. So badada, mujikaze, mujiamini, na bakaka mujiamini, wewe ujue tu uko wa kiana, point entre. Niko wa kiana, sina lazima nikuwe sawa huyo njo nikuwe wa kiana, njo nikuwe se niko mzuri. Sio lazima nifanane huyo njo nikuwe mzuri. Bye.